Watoto,
Children,
siwasikii alafu pia siwaoni. Mnaweza kusogea mbele tafadhali, watoto wazuri.
can you come in front, all children?
Na mtoto mzuri unayenitazama kwenye chaneli yetu, haujambo?
And all children watching in our channel, how are you?
Karibu katika somo letu zuri.
Welcome to our good lesson.
Mtoto mzuri mmoja asogee hapa atupatie ombi.
One child to come in front and pray for us.
Haya, karibu kwa ombi.
Tufunge macho tuombe.
Let's pray.
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kutulinda masaa tunapokwenda kuanza vipindi vyetu.
We thank God for this time. May you protect us as we are going to start our lesson.
Naomba Mungu katulinde kama ulivyotulinda usiku hadi saa hizi.
Protect us as you protected us from the night to now.
Naomba Mungu katusaidie pia
Please help us, God,
tukaelewe somo lako.
so as to understand the lesson.
Mwalimu atakapotufundisha hapa,
When the teacher is teaching,
tunaomba Mungu akituuliza maswali tuyajibu vizuri.
when she asks us questions to answer well.
Katika jina lako tuomba na kushukuru, amina.
In your almighty name we pray, amen.
Watoto,
Children,
tuambie habari za Yesu. Siku ya leo tunaenda kujifunza somo zuri. Tunaenda kujifunza somo zuri ambalo
today we are going to listen a good lesson
linasema hivi: kumpigia Mungu simu. Kumpigia Mungu nini? Kumpigia Mungu nini?
which says dialing God's number.
Watoto ambao wanakaa mbali na wazazi wao, si huwa mnatumia simu kuwapigia wazazi?
Children who stay far away from your parents, you always use phone to call your parents.
Haya, naomba niulize swali lingine.
I want to ask another question.
Hiki ni nini?
What are these phones?
Mmoja asogea tuambie.
Want to come and tell us.
Hizi ni simu.
These are phones.
Hizi ni nini? Hizi simu tunatumia kuwasiliana na nani?
These are phones.
Na wazazi, si ndio?
These phones we use to communicate with our parents.
Sasa leo tunaenda kusikia kisa ambacho kuna mtu mmoja aliwasiliana na nani? Alimpigia Mungu nini?
So today we are going to listen a story of a person who communicated with God. He called God.
Haya, wazazi na watoto, twende nami katika Biblia. Fungua kitabu cha Samueli wa kwanza
So parents and children, go with me. Open 1 Samuel
sura ya kwanza
chapter 1,
fungu la 10.
verse 10.
Ukilipata shikilia hapo hapo.
When you get, stay there.
Haya, tunaona kuna bwana mmoja alikuwa na wake wangapi?
So we see this one person who had two wives.
Mke mmoja ambaye alikuwa Mungu amembariki kupata watoto,
One wife was blessed to have children,
na mke wa pili Mungu hakumbariki kupata watoto.
and the second wife didn't have children.
Lakini yule mke aliyefanikiwa kupata watoto, yeye alikuwa anamcheka ambaye hana watoto.
But the one who was lucky to have children was laughing the one who didn't have children.
Lakini yule mwanamke wa pili akaendelea kumuomba Mungu,
But the second woman kept praying to God.
ingawa yale maneno yalikuwa yanamuumiza sana, kwamba wanamcheka, ha ha ha, wewe huna mtoto.
But the words were hurting her so much because they were laughing her that she don't have a child.
Watoto wazuri, natumaini hamna anayefurahi mwenzako akikucheka, si ndio?
I hope, good children, you don't get happy when someone laughs at you.
Either umeanguka au umeumia afu wenzako akakucheka, si unajisikia vibaya?
Maybe you have fallen or you got hurt. When somebody laughs you, you feel bad.
Na pale ambapo mzazi yuko karibu lazima usogee kwenda kumsemea, si ndio?
And when the parent is near, you must go and report.
Je, sisi baba yetu aliyeko mbinguni tutatumia nini kusema naye kwamba huyu ameniumiza?
What about our Father in heaven? What will you use to communicate with him?
Aya, mtoto mmoja atuambie.
One child to tell us.
By praying.
Tutatumia maombi.
Amesema kwa ombi. Tumpe amina.
Let's say amen.
Amesema atatumia maombi.
He said he'll use prayers.
Ni kweli amepatia mtoto mzuri, kwa sababu hata yule mama alitumia maombi kuongea na nani? Na kumwambia Mungu, naomba unipatie mtoto
It's true because even the mother used prayers to pray to God so as he can give him the child.
na mimi nipatie mtoto, maana wenzangu wananicheka.
And me give me the children because my fellow are laughing at me.
Na pia akaamua kuweka agano na Mungu.
So he made a covenant with God.
Akamweleza Mungu, utakaponipatia mtoto
And he told God, when you give me the child,
nitamtoa huyo mtoto akutumikie wewe siku zote za maisha yake.
so I'll give you the child to serve you all of his life.
Haya, twende kwenye maswali.
Let's go to questions.
Nani anaweza kuniambia huyu alikuwa ni nani ambaye hakuwa na mtoto?
Who will say who didn't have the child?
Bwana aliyekuwa na wake wawili,
A man who had two wives.
na anatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza.
And it comes from the first Samuel.
Mke wa kwanza alikuwa na watoto na mke wa kwanza hakuwa na watoto.
The first wife didn't have children.
Mke wa pili alikuwa na watoto.
The second wife had children.
Huyo bwana alikuwa anaitwa nani?
Who was that guy?
Mtoto mzuri, unaweza kuniambia huyo bwana alikuwa anaitwa nani?
Who knows the guy?
Karibu, karibu. Yule baba ambaye alikuwa na wake wawili alikuwa anaitwa nani?
What was the father's name?
Alikuwepo anaitwa Ibrahim.
Amepata, amekosa?
Is he wrong or correct?
Amepata, amekosa?
Is he wrong or correct?
Amejitahidi ila siyo huyo. Kuna bwana mwingine tena alikuwa na wake wawili.
He is not the one. There is another guy who had two wives.
Haya, aliyepata kitabu cha Samueli wa kwanza atusomee. Samueli wa kwanza sura ya kwanza fungu la 10.
The one who has seen the chapter to read for us.
Nalo linasema,
And it says,
naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake,
and she was in bitterness of soul,
akamwomba Bwana akalia sana.
and prayed unto the Lord and wept sore.
Ukianza mwanzo mwa sura hii ya Samueli,
When you start from the beginning of this chapter of Samuel,
inasema palikuwa na mtu mmoja
it says there was one person
wa Rama,
in Ramah
msufi wa nchi ya milimani milimani, nchi ya milima milima,
of Mount Ephraim, and his name
jina lake akiitwa Elkana
was Elkanah,
mwana wa Yerohamu mwana wa Elihamu.
the son of Jeroham.
Ukiendelea kusoma hapa unaona huyu mtu alikuwa anaitwa Elkana. Alikuwa anaitwa nani?
So this man was called Elkanah.
Aya, nani aniambie mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa nani?
So who was her first wife?
Sogea uniambie alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Hana.
Alikuwa anaitwa Hana.
She was called Hannah.
Na mke wa pili alikuwa anaitwa nani?
And the second wife was called,
Alikuwa anaitwa Penina.
she was called Penina.
Lakini Hana alivyoomba Mungu alimbariki mtoto. Mtoto huyo aliitwa nani?
When Hannah prayed, God blessed her with a child.
Aliitwa Samueli. Aliitwa nani?
He was called Samuel.
Naomba watoto wanne waje hapa mbele. Wanne tu. 1, 2, 3, 4. Hapa mbele shika. Nyoosheni vifaa vyenu nilivyowapatia. Hizi ni simu ambazo tutatumia kwa ajili ya kuwasiliana na Mungu,
These are the phones we use to communicate with God.
na kila mtoto atamwomba mzazi wake amnunulie hii simu kuweza kuwasiliana na nani?
And every child shall call her parent to call these phones.
Kuweza kuwasiliana na Mungu. Tutatumia mtandao wa maombi ili kufikisha Maombi yetu mbele za nani?
We use prayers to reach our...
Basi na tuombe.
Let us pray.
Tufunge macho tuombe.
Let us pray.
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kutulinda masaa tumemaliza vipindi vyetu.
Thank God for protecting us until we have finished the lesson.
Ukatulinda hata kwenye vile vipindi vya wakubwa wakasikilize vizuri.
Protect us in the other lessons so that they can hear well.
Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina.
For we pray in Jesus' name, amen.
Amina.